Hafla ya mazishi ya mwanablogu maarufu kutoka Meru anayefahamika kama Sniper, Daniel Muthiani Bernard, imeratibiwa kufanyika tarehe 13 Disemba mwaka huu. Sniper alikuwa sauti mashuhuri katika mitandao ya kijamii akitoa maoni kuhusu masuala ya kisiasa na uongozi wa kaunti ya Meru. Kifo chake ambacho kimethibitishwa kuwa mauaji kwa njia ya kunyongwa kimezua ghadhabu miongoni mwa familia, marafiki na watetezi wa haki za kibinadamu. Mwili wa marehemu ulipatikana katika mto Mtonga, kaunti ya Tharaka Nithi, tarehe 16 Disemba mwaka jana, wiki mbili baada ya kuripotiwa kupotea. Uchunguzi wa maiti ulionyesha alifariki kwa kukosa hewa baada ya kunyongwa, huku pia akiwa na majeraha ya mbavu yaliyovunjika. Serikali imethibitisha kufunguliwa kwa kesi dhidi ya washukiwa wawili waliokamatwa, huku familia ikihimiza haki ipatikane haraka. Kwa sasa, mipango ya mazishi inafanywa na familia yake katika kijiji cha asili chake, huku wito ukitolewa kwa serikali kuhakikisha wahusika wote wanakabiliwa na mkono wa sheria. Rais William Ruto na viongozi wengine walieleza kusikitishwa kwao kwa tukio hilo, wakiahidi uchunguzi wa kina utaendelea. Mazishi haya yatakuwa fursa ya kumkumbuka mwanablogu huyu aliyekuwa na athari kubwa katika jamii kwa kazi yake ya wanahabari kwa jamii. Mazishi haya yanakwenda kutendeka mwaka mmoja baada ya kifo chake. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.